Mahakama ya Juu inajumuisha majaji 7. Kikatiba, mahakama hii ina mamlaka tu ya kusikiza na kuamua kesi iwapo idadi ya majaji ni 5 au zaidi. Iwapo jopo litakalobuniwa kumchunguza Jaji Tunoi litakapokamilisha zoezi hilo na kupendekeza kwa rais kuwa Tunoi ana hatia na hivyo anastahili kufutwa kazi, basi watasalia majaji 6 iwapo pendekezo hilo litatekelezwa. Jaji Mkuu Willy Mutunga naye anakaribia kustaafu huku kukiwa na kesi mahakamani iliyowasilishwa na naibu wake Kalpana Rawal kupinga kustaafu kwake. Isitoshe, iwapo Jaji Tunoi hataridhika na mapendekezo ya jopo litakalomchunguza, katiba inampa haki ya kukata rufaa, lakini rufaa yenyewe anafaa kuiwasilisha kwenye mahakama ya juu. Swali wanalojiuliza wengi ni vipi majaji wa mahakama ambao wataathirika moja kwa moja na uamuzi dhidi ya mmoja wao tena watahitajika kusikiza rufaa ya mwenzao? Haya yanajiri huku gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero akisema kuwa hatishiki na uamuzi uliofanywa na tume ya JSC ila atasubiri sheria ichukue mkondo wake.
Mimi najua ukweli itatendeka. Our constitution is very clear. Our laws are very, very clear. Wakati hiyo tribunal imetengenezwa, wakinialika vile nilienda hii juma wiki ambayo iliyopita, nitaenda niseme yale ambayo mimi najua. I will not bear false witness to anybody and I expect nobody to bear false witness to me.
Imesalia kusubiri na kuona uamuzi utakaoafikiwa na jopo hilo na mapendekezo yatakayotolewa kwa rais kuhusu Jaji Tunoi katika muda wa siku 14 zijazo. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.